Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika uwanja wa Liti uliopo mkoani Singida ni mchezo ambao umewakutanisha wenyeji Dodoma Jiji wakimenyana na kikosi cha Young Africa ama Yanga Sports Club. Kwa upande mwingine, mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan katika kipindi cha kwanza. Kwa upande wa Yanga waliweza kutega mitego yao, lakini Dodoma Jiji waliweza kuitegua. Lakini kwa upande mwingine, katika dakika 42 kupitia kwa Tuisila Kisinda aliweza kupiga cross safi, kisha Fiston Kalala Mayele akaweza kudhihirisha kwamba yeye ni rafiki wa nyavu, adui wa magolikipa, na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la kwanza. Lakini kwa upande mwingine, mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake, basi klabu ya soka ya Yanga Sports Club walikuwa wakiongoza bao 1-0. Katika kipindi cha pili Yanga Sports Club wakaanza kuweka msako mkali na presha kubwa katika goli la klabu ya soka ya Dodoma Jiji, na ndipo dakika ya 67 kupitia kwa Fiston Kalala Mayele akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la pili, na kwa upande mwingine ameweza kuifanya Yanga Sports Club kuweza kuondoka na alama tatu katika mchezo wa ugenini dhidi ya Dodoma Jiji. Sasa Yanga wanakuwa wamecheza michezo 11 katika ligi kuu ya NBC, na katika michezo hiyo Yanga Sports Club hajapoteza mchezo hata mmoja, ameshinda michezo 9 huku akitoa sare michezo miwili, kwa maana kwamba Yanga Sports Club ana alama 29 zinazomfanya kuongoza ligi kuu ya NBC. Yanga ya Nabi imeshindikana kwa kweli kweli, kwa sababu mpaka sasa hakuna timu yoyote ambayo imeweza kuitikisa klabu ya soka ya Yanga Sports.